TV.
Mwingine mtazamaji wa PIDECK TV, tunakutana hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mchezo ambao umemalizika ni mchezo kati ya Fountain Gate wamepata sare ugenini goli 1-1 dhidi ya Pamba Jiji, na bahati nzuri nimekutana na shabiki hapa Fountain Gate ambaye yeye amesafiri kutoka kule ambapo Fountain Gate wapo mpaka hapa. Atatuambia majina yake kamili. Kwanza, habari yako?
Salama, mambo.
Poa kabisa. Jina lako nani rafiki yetu?
Naitwa Suzani aka Bebe Mijicho. Shabiki wa Fountain Gate.
Nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani ni Manyara.
Manyara. Kwa umesafiri na timu mpaka huku, ni mara moja au ni kawaida yako kusafiri na timu?
Yes. Ni kawaida yangu.
Kipi kinafanya uwe unasafiri na timu?
Sababu naipenda timu yangu. Sababu naipenda timu yangu.
Umeanza muda gani kuishabikia timu?
Muda sana.
Muda sana. Aha, matokeo haya umeyapokeaje? Mkiwa ugenini mmepata alama moja, kwenu ina maana gani kama mashabiki?
Matokeo haya yakuwa malengo yetu. Malengo yetu yalikuwa ni pointi 3. Lakini tunashukuru Mungu kwa pointi 1 na tutajipanga kwa mechi ijayo. Naamini tutapata pointi 3.
Moja ya mchezo huu mlideserve kupata ushindi. Nataka uniambie tukio moja. Kwa mfano, Pamba Jiji walipata penalty dakika za mwishoni kabisa, ulikuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli nilikuwa kwenye hali mbaya sana. Lakini nilikuwa najua kabisa wanakosa.
Nini kilikuwa kinakuja kichwani mara kwa mara?
Nilikuwa yani naona kama ni tunafungwa muda wote.
Lakini alivyokosa, mchezo unaofuata zidi na Yanga, mmejipangaje?
Nikafurahi. Pointi 3 tutachukua. Tutachukua pointi 3.
Mchezo wa kwanza mlifungwa goli 5.
Nyumbani kwetu tunachukua pointi 3.
Kwa kuongea kwako ulivyopoa unaonekana kabisa umeshakubali kwamba alama 3 zipo kwa Yanga.
Hapana, zipo kwetu. Zipo kwa Fountain Gate.
Kipi ambacho unaamini kwamba Fountain Gate watachukua hizo alama?
Tuna wachezaji wazuri. Na tuna kocha mzuri.
Mna kocha mzuri.
Kwani pointi 3 tusichukue?
Kwa hiyo imani kubwa ni kocha pamoja na mchezaji na wachezaji.
Na wachezaji.
Inawezekana watakuja kwa kupania kwa sababu dhidi ya Simba mlipata alama 1.
Hapana. Pointi 3 tunachukua. Na baada ya mechi utanitafuta, nitakuwa na zawadi yako.
Jina lako?
Suzi aka Bebe Mijicho.
Jamani watazamaji wa PIDECK TV, nimeambiwa baada ya mchezo pale CCM pale kwa raha, uwanja kwa raha, nitapata zawadi.
Zawadi ya raha.
Zawadi ya?
Raha.
Sasa tunamshukuru Mungu, vijana wamefight, tumepata point moja. Point moja kwetu ni kubwa sana kwa sababu tunakwenda kwenye point 29, tulikuwa tuko katika 28, tumesimama, tumepoteza mechi tatu, tumetoka kupoteza mechi juzi na Mashujaa, lakini game yetu ya leo tumefika hapa juzi, tumejipanga vizuri, tumerekebisha makosa kidogo yametokea, yaliyokuwa yametokea nyuma na bado yanaendelea kujirudia kuna wakati, lakini tutakaa vizuri. Ila leo tunashukuru kupata hii pointi moja na tunawapongeza wachezaji wetu kwa kupigania Fountain Gate.
Kipindi cha kwanza wachezaji wako walikuwa wanaruhusu sana Pamba kuingia ndani ya eneo la kufunga. Kipindi cha pili hali hiyo ilibadilika sana. Uliwaambia nini wakati wa mapumziko?
Kilichokuwa tumetokea kwanza kabisa, kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza eneo la nyuma zaidi ya goli letu, lakini kipindi cha pili tukasema kwamba sasa tujaribu kusogea kuelekea kwao, kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba tunaweza tukapata matokeo, kwa sababu tulikuwa tuko away na tumekuja kucheza kwa pressure. Mwanzo tukaamua kubaki nyuma, lakini baadaye tukaamua kusogeza maforward wetu kwenda mbele, na pia tukaongeza pasi zetu zikawa sasa ni penetration za kwenda mbele, kwenda kushambulia zaidi, na mkono tukawa tumempa majukumu ya kurudi kuja kuchukua mipira na kusogeza mbele.
Bao la kwanza lilifungwa kwa mkwaju wa penalti. La pili goalkeeper amekataa penalti. Kuna jambo lolote mlimwambia kama ikitokea penalti ya pili?
Kikubwa kilichotokea kwenye dakika zile, kitu ambacho kilitokea, wachezaji walikuwa wanaonekana tayari, wachezaji wetu washaanza kukata tamaa. Mpira ni dakika 90 na kwenye mpira lolote linatokea, penalty sio goli. Kwa hiyo tulijaribu kuwapa moyo, morale, na unaona imetokea penalty imegonga mwamba na ikatokea tena rebounds, kwa sababu wachezaji wetu bado wako kwenye mchezo. Wachezaji wa Pamba hawakutulia kutumia ile nafasi, tumefanyikiwa, wamekosa ile nafasi, tumefanyikiwa sisi tumepata point moja. Kwa hiyo sisi tunasema mechi ya leo hatujapoteza, tunawapongeza wachezaji wetu na tunaondoka hapa tukiwa tuna nguvu, tunaenda kujiandaa kwa mchezo wetu unaofuata dhidi ya Yanga.
Mwalimu, mechi zinazofuata zote za Fountain Gate ni ngumu. Una Yanga, lakini una michezo mingine migumu pia ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Unaweza kuzungumza
Sisi tunajua mechi ya Yanga ni ngumu, lakini tunacheza na timu yoyote inayokuja kwenye ligi, kwa sababu iko kwenye ligi, wote tuko sawa, kwa sababu tumecheza na Tanzania kuna timu kubwa kama Azam, Bado hatujacheza, lakini tumecheza na Simba, tumeangalia kwa sababu kila kitu ni mipangilio na plani ya kwenda kucheza na ile timu. Kwa hiyo sisi tuna imani katika michezo yetu migumu iliyobakia tutapata pointi 4 hadi 3 katika hiyo michezo iliyobakia. Kwa hiyo tuna imani na tuna muda wa kufanya mazoezi, kwa sababu hapa tumepumzika siku mbili, tumeona kitu tulichokipata ndani ya hizi siku mbili, kwa sababu tulikuwa tuna uchovu kwenye game kama hiyo, lakini tuna siku kama 8 hadi 10 kabla ya kucheza na Yanga. Kwa hiyo kuna kitu nafikiri kitafanyika, tutakwenda vizuri katika mchezo huo na wala hatuna mashaka nao. Asante sana, nashukuru.